Didas, poleni kwa matokeo. Jana tulizungumza, ukazungumzia maandalizi yako, namna ambavyo mmejiandaa. Tueleze tu kile ambacho kimetokea hapa dhidi ya Young Africans.
Of course lazima tukubali ubora wa Young Africans umekuwa bora zaidi ya wachezaji wetu. Technical kidogo wamejitahidi, lakini kwa namna ambavyo tumeingia leo, timu yangu ilikuwa kuna namna fulani hatukuwa sawa, kama mwalimu ambavyo amejaribu kuzungumza. Of course pressure ya wachezaji ilikuwa iko high, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tumevitizama kama sehemu ya administration ambavyo kimsingi tunapaswa kuvirekebisha kidogo. Mechi ya pili tunafungwa nyumbani, hatuwezi kufurahia hili na lazima tukakae chini tutafakari vizuri kama utawala, tuone wapi kuna shida na wapi turekebishe. Hatuko salama, kwa hiyo lazima tuanze kutafuta njia nzuri salama. Ili tuwe salama, lazima tupate matokeo katika michezo inayofuata. Mchezo mgumu unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji. Bado ukiangalia tuna alama 4 michezo mitano, wastani wa kupata alama moja kila mchezo, sio Geita Gold tunayoifahamu. Kwa tunaamini tutafanya vizuri katika michezo inayofuata.
Tueleze namna ambavyo mlikuwa mmejiandaa, lakini umesema hapo kwamba mistake zimetokea. Pengine Young Africans wamekuwa wakipata matokeo sana kwenu. Tuambie leo magoli ambayo yamekuwa, kwa sababu mlilalamika pia jana.
Yeah, ni kweli kuna namna ambavyo klabu inakuwa ikipoteza matokeo mbele ya Young Africans. Si kwamba wanatuzidi sana mbinu, kwa maana ya ukiangalia football tumecheza vizuri. Tunafikiria pia tuangalie namna ya kubadilisha venue. Tunafikiria tuangalie namna ya kubadilisha uwanja. Labda sisi na Young Africans tukikutana Kirumba hutupi matokeo mazuri. Kwa hiyo Magogo Stadium ikimalizika, tutabadilisha tension hii. Haimaanishi hatutocheza Kirumba, lakini tunafikiria kuangalia namna ya kubadilisha venue. Kuna vitu vingi nje ya pitch ambavyo vinatokea. Kama sisi sehemu ya utawala tumeshaviona, tutavifanyia kazi. Naamini tuna haja sasa ya kumaliza uwanja wetu kwa kasi, uwanja ambao tunaamini ukimalizika kabla mwezi Januari tutafanya vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo vinaonekana katika viwanja ambavyo hujavizoea.
Sawa Dida, pengine unasema kubadilisha uwanja, lakini Geita tangu kukutana na Yanga matokeo haya ambayo waliyapata kwenye mashindano yote ni sare na kuendelea kwa mikwaju ya penalti. Katika viwanja vingine tofauti na hivi pia hamjapata matokeo ya ushindi. Hii inaweza kuwa sababu.
Wastani wa kiushindani hauwi bora tofauti. Tizama namna ambavyo tukicheza labda tukiwa hata tuko Chamazi, uwanja wa Taifa, alafu tukicheza tukiwa tuko Kirumba. Kuna namna, kuna uona, kuna tofauti. Hatutaki kuamini kwamba hapa tuko kuna vitu vinahujumiwa, lakini tunataka tujitafakari vizuri kwenye namna ambavyo tunaweza kufanya haya maamuzi.
Maendeleo ya uwanja wenyewe wa Magogo umefikia wapi mpaka hivi sasa?
Asilimia 85 unaendelea vizuri, pitch imekwisha kamilika, kuna wakandarasi wapya ambao wamepatikana, tunamalizia pitch. Mashabiki zaidi ya 15,000 watakaopandika kuingia, tunaamini tutakuwa tupo kwenye ubora mzuri kabisa wa uwanja wa kisasa utakamilika kabla ya msimu huu kumalizika, kwa sababu hatua zinazoendelea ni hatua nzuri na tutafikia malengo mazuri.
Unakiri ubora wa Young Africans umeamua matokeo haya pengine siku ya leo?
Mwalimu angeweza kuzungumza vizuri zaidi, lakini nilichokitizama mimi, wametufunga katika madhaifu ya wachezaji wetu, maturity tu ya wachezaji kwenye lakini si kimbinu. Bado ni bora. Hemed Morocco ni mwalimu bora kabisa kuliko walimu wote unaojua Tanzania kwenye mbinu, lakini kwa sababu imetokea na wewe tumepokea matokeo, sasa tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.